Yeremia sura ya 3:15.
Jeremiah chapter 3 and verse 15.
Biblia inasema, nami nitawapa ninyi wachungaji
The Bible says that I'll give you pastors who please my heart, who will feed you with the green pastures.
waupendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa. Ukiona uko nje ya malisho,
If you see you are outside the pastures,
uko nje ya malezi ya kiroho,
you are outside the spiritual mentorship.
kuna watu hawajui hata wanalelewa wapi,
Some people don't know where they are mentored.
hawajui hata wanasimama wapi na Mungu,
They don't know where they stand with God.
lakini wanamtafuta Mungu, wanamtafuta Mungu.
But they seek God. Busy, they are seeking God.
Kuna kiwango hauwezi kufika,
There is a level you cannot reach unless when you honor mentorship.
ni mpaka umeheshimu malezi. Waefeso sura 4:11-12,
Ephesians chapter 4 verse 12.
Biblia inaweka wazi, inasema aliwatoa wengine kwa mitume,
The Bible says, He gave others to be apostles, others prophets, evangelists, for equipping the saints.
kwa manabii, kwa wainjilisti, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Mwangalie jirani yako, sema, mwambie aliwatoa wengine.
Look at your neighbor. He said he gave others.
Mwambie tena, aliwatoa wengine kuwa mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
He gave others to be apostles, prophets, pastors, evangelists, for equipping the saints.
Ukicheza na mahusiano na Mungu,
If you pray with a relationship,
hasa kwenye eneo la malezi ya kiroho,
especially in the area of spiritual mentorship, there is a place you cannot go because the spiritual mentorship
kuna mahali hautafika, kwa sababu malezi ya kiroho ni kama madaraja.
is like a bridges.
Kuna vitu utamtafuta Mungu
There are things you will seek God to speak to you, but will bring you back to people because He has prepared them, because He has made them at a great cost.
aseme na wewe, lakini atakurudisha kwa watu, maana ameshawaandaa, maana ameshawatengeneza kwa gharama kubwa. Watoto wa Mungu, haya nayo yasema, kama hautayazingatia, kuna kiwango cha kimahusiano na Mungu hautafika.
Children of God, this I'm talking about. If you won't take care, there is a level of relationship with God you will never reach.
Lakini kama ukiyazingatia, utakuwa ni miongoni mwa watu ambao katika karne hii ya mwisho ulitembea na Mungu kwa kiwango cha ajabu.
But if you take this carefully, you'll be among the people who, in this century, last century, you walk with God at highest level, and people see you and make you a testimony.
Watu wakakuona na ukawa ushuhuda, familia yako ikakuona na ukawa ushuhuda, na maadui wakakuona na ikawa ushuhuda.
Your family see you and make you a testimony. And the enemy see you and let it be a testimony.
Mahusiano na Mungu kwenye eneo la malezi ya kiroho, anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
Relationship with God in the area of spiritual mentorship, it says, for equipping the saints.
Muulize jirani yako, unakamilishwa na nani?
Ask your neighbor, who equips you?
Mwangalie usoni, muulize tena, unakamilishwa na nani?
Who equips you?
Kizazi cha sasa kuna watu wengi wanaabudu kwenye mitandao ya kijamii,
The generation of today, many people worship in social media.
wanaabudu kwenye redio,
They worship in radio.
hawako kwenye fellowship,
Hawapo katika makusanyiko.
na ni hatari kimahusiano.
And that is danger in terms of relationship.
Jambo la mwisho la 8, tafadhali,
The last point,
roho ya udini.
the spirit of religion.
Kuna kiwango cha kimahusiano na Mungu
There is a level of relationship with God you cannot reach
huwezi kufika, ni mpaka umeshinda kitu kinachoitwa roho ya udini.
until you overcome what you call the spirit of religion.